Ndio maana tunasema unapokuwa unasoma try to understand.
Yeah, okay.
Ukisema wakati wa Nuhu watu walikufa na ikabaki familia ya Nuhu, unaelewa?
Ndio.
Si ndivyo maandiko yanaonyesha hivyo?
Ndivyo.
Maana waliobaki watoto wa Nuhu, wake za watoto wa Nuhu na Nuhu mwenyewe ndio wanaonekana waliobakia.
Yaani Nuhu, vijana wake Walibaki watu nane pamoja na wake zao.
Sasa vijana wake na wake. Exactly. Good. Sasa twende by logic. Andiko hilo ukilisoma hivi, unaona inayozungumzwa hapo ni dunia nzima au jamii fulani? Wewe unaona ni dunia nzima kwamba mvua ilinyesha na watu dunia nzima wakafa wakabaki watu nane, au ilikuwa ni society au jamii fulani? Wewe unaona ni nini kinachozungumzwa?
Biblia.
According to Bible inaonyesha nini?
Walikufa wote.
According to Bible, sio according to Bible, according to leader, yani according to mtu anayesoma anaona kwamba ni dunia nzima by that time.
Okay.
Umeona? Lakini kumbe ukikuza mindset utatambua they were speaking about community, ni jamii fulani, kwa sababu kwamba maji yale yakafika mpaka huku Mwanza, Tanzania, yakafika yakaangamiza watu, alafu yakaacha watu nane. Sasa ili tu confirm kwamba tunachokiongea ni sahihi, Nuhu alikuwa akiwaambia watu kuhusu habari za safina.
Okay.
Nuhu alivyokuwa akizungumza pale alipokuwa kwamba ulimwengu mzima ulikuwa unamsikiliza, alitumia njia gani kuzungumza mbele ya cloud iliyoko duniani hapa ili iweze kupata sauti ya Nuhu?
Oh, that is